Na mtazamaji, harakati za uchaguzi wa mwaka ujao, mwaka 2022 zikiendelea kunoga na vilevile kushika kasi katika nchi yetu ya Kenya. Kiungo muhimu ni kanisa na mwili wa Kristo kuweza kubaini vilevile ambavyo masuala haya yanavyoendeshwa, na ndio maana siku ya leo tunataka tuweze kuguzia, je, nafasi ya kanisa iko wapi wakati ambapo vilevile tunaona asasi nyingine na vilevile mashirika mengine yakiendelea kujiandaa kwa uchaguzi huu wa mwaka 2022. Na siku ya leo tumeweza kubarikiwa kuweza kujumuika na Askofu Daktari David Oginde kuweza kutusaidia sana kuweza kujua tumefikia wapi kama taifa. Karibu sana mtazamaji, kipindi hewani ni Mwanga Uongozini katika runinga yako ya MBCI.
Hujambo mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, na karibu sana katika makala yetu ya siku ya leo ya kipindi cha Mwanga Uongozini, kipindi ambacho kinaangazia masuala mbalimbali ambayo ni ya kiuchumi, kibiashara, kisiasa, pia masuala ya kidini. Mimi naitwa Paul Kagi. Leo tunaangazia kuhusu kanisa na uongozi, tukitathmini kwa kina zaidi tujue ni jukumu lipi ambalo kanisa linalo kuhusiana na masuala ya uongozi, vilevile ya kisiasa hapa nchini, na vilevile tujiulize maswali kadha wa kadha ambayo watu wengi wanauliza kuhusu jukumu la kanisa katika masuala ya uongozi na vilevile siasa. Na jambo la kwanza tutakuwa tukiangazia ni kuhusu jukumu la kanisa katika mambo ya uongozi. Na mojawapo kati ya jukumu la kanisa ambalo kila mtu anafahamu ni kwamba kanisa lina jukumu kubwa zaidi la kuweza kuombea taifa pamoja na viongozi. Manake hao ndio ambao wako katika ile platform nzuri ya kuweza kuweka kanisa katika nchi katika hali nzuri kwa kuweza kuombea taifa kwa jumla kuwe na amani, na vile vile kuweza kuombea viongozi ili waweze kutekeleza majukumu yao kikamilifu. Vile vile kanisa lina jukumu la kuweza kuhoji maovu ambayo yanafanyika katika jamii. Na wakati mwingine tunakuta kwamba viongozi wanakosa nafasi ya kuweza kuulizana maswali kuhusu maovu ambayo yanafanyika katika ngazi yao, lakini kanisa kwa sababu liko katika ile neutral ground lina uwezo wa kuweza kuhoji mambo kama hayo. Kwa mfano, kuuliza maswali kuhusu ufisadi, matumizi mabaya ya kiofisi, ama labda kupendelea watu wengine kwa sababu ya mambo ya kisiasa, na labda maendeleo yanafanyika katika hali ambayo si laini vizuri. Kanisa lina jukumu kubwa zaidi la kuweza kuhoji suala hilo. Pia kanisa lina jukumu la kuweza kutoa ushauri kwa viongozi ama nchi kwa jumla. Labda kuna masuala ambayo wanasiasa wameshindwa kusuluhisha ama kupata jawabu, lakini kanisa likija pale linaweza likatoa ushauri ambao bila shaka utakuwa ni wa manufaa kwa viongozi na nchi kwa jumla. Na jukumu lingine la kanisa ni kwamba linashiriki kwenye masuala ya uongozi, na tunajua kwamba kanisa haliwezi likashiriki kwa pamoja, lakini kuna watu ambao wamo pale kanisani wanaweza wakashiriki katika mambo ya uongozi, labda wanagombea vyeo vya MCA, awe ni mbunge, mwakilishi akina mama, seneta, awe ni gavana au rais. Kwa hivyo kanisa likishiriki hapa, basi linaweza kuwa na nafasi nzuri zaidi ya kuweza kutekeleza majukumu yake. Lakini hapa nchini Kenya kanisa liko na historia yake. Tunajua kwamba mbali na kuangalia masuala ya kiroho, kanisa linashughulikia pia mambo ya kisiasa, na katika miaka hapo nyuma suala hili limeonekana vizuri zaidi. Nchini Kenya tumeona kanisa likipigania haki za Wakenya wakati wa ubeberu, wakati ambapo wabeberu wamekuja na wamekuja wamishonari, wabeberu wamekuja na lengo moja tu la kuweza kuwatumia Waafrika kufanya mambo yao. Lakini kanisa la wakati huo la wamishonari lilikuwa linasaidia Waafrika kutokandamizwa zaidi na wale wabeberu. Kanisa pia katika nchi ya Kenya lina historia ya kuweza kupigania na kushinikiza mageuzi ya kidemokrasia, hasa wakati ambapo tumekuwa katika utawala wa marehemu Rais Moi. Kanisa limekuwa katika kazi kubwa sana pamoja na wale ambao ni wanaharakati kuleta mageuzi ya kidemokrasia hapa nchini, mageuzi ya kuleta vyama vingi vya kisiasa, uhuru wa usemi, uhuru wa kukusanya, kufanya mikutano na mambo kama hayo, na vile vile kushirikishwa kwenye tume na kamati mbalimbali. Na kanisa wakati mwingine linahusishwa katika kamati mbalimbali, kwa mfano kamati za mageuzi ya katiba, labda tume za kupigania ufisadi, ama kama kuna jambo ambalo linahitaji mazungumzo ya kitaifa na uongozi, tunapata kwamba kanisa linashirikishwa mle ndani. Pia baadhi ya viongozi wa kidini wanaweza kuombea vyeo. Nimezungumzia swala hili.
Pia tumeona viongozi wengi wa kidini wakigombea vyeo mbalimbali, tumeona wachungaji wakiwa wabunge, wakiwa ma MCA na mambo kama hayo. Lakini kuna maswali mengi ambayo watu wengi wanauliza kuhusu kanisa ambayo nataka kwanza kukuuliza wewe mpenzi mtazamaji, alafu jibu usinipatie leo, lakini nitakuuliza maswali ambayo yanaulizwa kila siku. Kwa mfano, kanisa linaweza kujihusisha vipi katika mambo ya kisiasa? Hilo ni swali muhimu zaidi. Pili, kanisa linaweza kugombea vyeo vya uongozi? Swali hilo linaulizwa vizuri zaidi kila wakati. Na vile vile kanisa linaweza likampigia debe kiongozi fulani. Yaani kanisa liamue kama kanisa tumesema kwamba tunamuunga mkono mgombea fulani, labda wa ugavana, useneta ama rais. Pia swali muhimu ni kwamba kanisa linaweza likachukua msimamo wa kiongozi au kisiasa. Kwa mfano, tuko katika msimu wa marekebisho ya katiba BBI. Kanisa linaweza kusema kwamba sisi kama kanisa tumesema kwamba tunaunga mkono mchakato huu au hatuungi mkono mchakato kama huu. Ni maswali ambayo bila shaka kanisa linapaswa ama tunauliza zaidi kuhusiana na kanisa na mambo ya uongozi. Hivyo basi nitakapokuwa nikirejea, mpenzi mtazamaji, katika sehemu ya pili nitakuwa na sehemu ambayo ni ya viongozi tajika ninaporejea kwake Mangicho Mola, lakini leo ninamwangazia katika sehemu nitakuwa nikimwangazia Reverend Timothy Njoya katika sehemu ya viongozi tajika. Kwa sasa kwako Mangicho Mola.
Askofu Daktari David Oginde, shukrani sana kwa kuwa nasi na karibu kwenye kipindi.
Asante sana.
Naam, wananchi wa Kenya na vilevile Wakristo wamekuwa wakitazama mchakato wa uchaguzi ukiendelea kushika kasi. Wanasiasa wameendelea kuimarisha nafasi zao katika kuweza kuwania nyadhifa mbalimbali za mwaka 2022, na vilevile tukijua kwamba Kenya ni nchi ambayo vilevile inaangazia sana kiungo cha kanisa, na Wakenya wangetaka kuweza kujua naye kanisa vilevile imeweza kuchukua nafasi gani katika mchakato huu.
Kanisa unajua, haiko kwenye siasa, lakini sisi ni viongozi. Sana sana tunaangalia vile tunaweza kuwa tukae kwa amani, hata tukiwa kwa wakati wa siasa, tuwe kwa watu ambao wameungana, tuko pamoja. Isipokuwa wewe unaweza kuwa kwa pati moja, mimi nikuwe kwa pati ingine, lakini sisi ni Wakenya. Siasa itaisha, bado tutaendelea na hii Kenya yetu. Kwa hivyo hakuna haja ya kupigana kwa sababu ya siasa, haja ya kutupiana mambo mabaya kwa sababu ya siasa. Tumeona viongozi wetu wa siasa sana sana wamependa vita. Unajua, wanasema hii ni game, lakini hii game ni vile wanaicheza. Mchezo huu ni kama rough game. Unajua, ukienda kuangalia hata football match, utaona timu ingine inacheza very roughly, wanapigana, hakuna njia ya kucheza hii mchezo kwa njia ile ya halali kufuatana na sheria ya mchezo. Kwa hivyo tunaona hii inaendelea sana kwa siasa yetu ya Kenya. Ndio sababu sisi kama kanisa tunasema tuache mambo kama hayo, na sana sana wakati huu vile corona imefunga njia zingine za campaign, wamekuja kwa kanisa, na saa zingine mwanasiasa wa wanasiasa wanakuja kwa kanisa. Kwa heshima tunawapatia nafasi wasalimie watu wa kanisa, na badala kuongea na sisi ambao tuko hapo, badala ya kuheshimu nyumba ya Mungu, wanaanza mambo mengine ambazo hatuhusiani nazo. Hiyo ndio tunasema tunawaita watu wa siasa tuache mambo kama hayo.
Na askofu, ndio labda chanzo kikuu cha hivi majuzi kuweza kuona baadhi ya viongozi wa kanisa wakiweza kupiga marufuku baadhi ya wanasiasa kuweza kuzungumza makanisani ama kwenye madhabahu. Ni swala ambalo vile vile unafikiria kwamba Linapaswa kuweza kuungwa mkono na kupigwa jeki na kanisa kwa jumla?
Kama watakuja kuongea kwa kanisa mambo ya matusi, tutasema la, hamwezi kupata nafasi ya kuongea kwa kanisa. Kama mnataka kuongea siasa zenu, muongee huko nje. Kama mmeingia kwa kanisa, vile wao pia ni viongozi wa nchi, pengine hii ndio mara yao ya kwanza kuingia kwa kanisa letu. Kama Waafrika na kama Wakristo, Biblia inasema give honor to whom honor is due. Kwa hivyo kiongozi wetu akija kwetu kama mgeni, siwezi kumnyima nafasi ya kusalimia watu. Lakini nikimpatia hiyo nafasi ya kusalimia watu alafu aitumie kupiga siasa, hiyo ndio inakuwa mbaya. Kama wangeongea tu mambo ya amani na kusalimia watu wa kanisa na kuheshimu mahali pa swali, ingekuwa sawa. Lakini vile wanatumia madhabahu wakipewa nafasi, ndio sisi viongozi wa kanisa tunasema basi tupige hii marufuku, wapige siasa yao huko nje.
Wapige siasa kule nje.
Yeah.
Na askofu, unavyowatazama wanasiasa vile ambavyo sasa wako nyanjani, wakiweza tu kuimarisha labda nafasi zao, unafikiria kwamba mambo ambayo wanaangazia, mambo ambayo wanawaeleza ama mambo ambayo wanawajuza wananchi pale hivi ndio mambo ambayo yanapaswa kuweza kuangaziwa, ni mambo ambayo yako na msingi labda wa kuweza kuimarisha taifa?
Hiyo tutawaachia, kwa maana kila mwanasiasa anakuja na mambo yake. Hatuwezi kuingia hiyo. Sisi yetu ni kusikiza. We utakuja utatuambia mkinichagua nitafanya hii, nitafanya ile. Mwingine anakuja, mkinichagua nitafanya hii, nitafanya ile. Hiyo hatuwezi kuingia.
Kwa sababu kuna wale ambao labda wengi sana wanasema ya kwamba ni vizuri kanisa vile vile labda itupe mwongozo kama waumini. Tungependa labda kujua kanisa inaweza ama viongozi wa kanisa wanaweza wakatupatia ushauri gani ama wanaweza kutupatia mawaidha gani bila.
Sisi tunaweza kuwapatia waumini vile tunaweza kuambia, chagua yule mtu ambaye unamjua huyu anaweza kutusaidia. Kwa maana hao watu tunawachagua tunawajua. Kama ni MCA ni mtu ambaye ametoka karibu vijiji kwetu. Kama ni MP unawajua hao watu. Kwa hivyo hawezi kukuambia sasa mkinichagua nitafanya hii, nitaleta jua kutoka juu nini. La, unajua huyu mtu hata hajafanya chochote.
Naam.
Unajua? Saa zingine wanakuja na pesa. Anakupatia 2150 bob saa zingine, unajua. Na hiyo ananunua kura yako. Na kura yako ndio silaha yako. Kwa hivyo usiuze kura yako kwa pesa kidogo alafu upate yule kiongozi ambaye hawezi kufanya chochote.
Kwa hivyo kwa kufanya hivi labda daktari, ungependekeza labda kukuwe na hamasisho za aina gani ambazo labda zinapaswa kufanywa pale makanisani wakati ambapo basi wananchi wanakaribia labda kuweza kuwachagua viongozi wao?
Kama viongozi wa kanisa tunapanga civic education. Tuambie watu ni kiongozi wa aina gani anamfaa kuwa kiongozi hapa Kenya, iwe kwa ward, iwe kwa county, iwe kwa constituency, hata kwa president. Na tutawaelezea hizi vitu tatu au tano uangalie vizuri. La kwanza, mtu awe anamcha Mungu. Yule anamcha Mungu hahitaji polisi, kwa maana anajua hata nikiwa peke yangu Mungu ananiona.
Naam.
Hata nikiwa nimejificha Mungu ananiona. Saa zile nachukua pesa za serikali au nafanya kile ambacho sio kizuri, pengine hakuna mwingine ananiona, lakini Mungu ananiona. Kwa hivyo hiyo itanizuia nisifanye mabaya. Kwa hivyo kumcha Mungu ni kitu muhimu zaidi. La pili, awe mtu ako na uwezo wa kufanya vile anasema. Naweza kuja niseme naweza kufanya hii, naweza kufanya hii, lakini ukiniangalia hakuna kile nimefanya.
Kwa Biblia, Biblia inasema yule atakuwa kiongozi wa watu awe kwanza ameongoza familia yake. Kwa hivyo hiyo ndio itakuwa example. Unaangalia watoto wake, unaangalia bibi au bwana wake, unaangalia pale ameishi, uende hata compound uone hii compound iko namna gani, ndio ujue huyu mtu kama amefanya hapa vizuri hivi, pengine anaweza kutusaidia kama wananchi.
Naam.
Lakini kama mtu hata familia hakuna, unapata huyu sijui amedivorce, ako na bibi sijui ngapi, it tells you huyu mtu akienda huko pia atakuwa na hizo mabibi kwa siasa.
Naam.
You know? Hao ndio watu wana jump from one party to another, kesho anakuwa hapa, because for you to be married to one person for 20 years requires discipline.
Naam.
Yeah? For you to be in a party for 5 years requires discipline. Unajua? So kama huyu ana jump hapa na pale na kule, ujue hata akiingia kwa serikali ni hivyo hivyo tu.
Naam. Na ndio jambo ambalo askofu, ningependa tuweze kuzungumzia baada ya kuchukua pumziko tu la muda mfupi, kwa sababu tayari kile chama cha Jubilee ambacho Wakenya wengi sana walikuwa wamefurahia na wametumainia tayari kinasambaratika kwa kasi sana. Vile vile ule muungano wa NASA uliweza kusambaratika na Wakenya wanashangaa, basi kweli kuna ule udhabiti wakati ambapo viongozi hawa wanakuja na vyama hivi, na sasa tunavyoelekea labda kuna vyama vingine ambavyo Wakenya wataona vikiweza kuanzishwa. Inaashiria nini ukomavu wa kisiasa kwa viongozi wetu? Mtazamaji, tuko na Askofu Daktari David Oginde tukipigia darubini tu mchakato wa siasa katika nchi yetu ya Kenya na vile vile nafasi ya kanisa katika kuweza tu kusaidia waumini kuweza kufanya maamuzi ambayo ni bora zaidi. Tunachukua pumziko la muda mfupi kupunga unyunyu, tunarejea na mengi zaidi kwenye kipindi Mwanga Uongozini.